Mwano. Tunaanzia mkoani Kigoma. Mashauri saba ya mauaji yamepangwa kusikilizwa katika kikao cha Mahakama Kuu Kanda ya Tabora ambacho kimeanza mkoani Kigoma chini ya Jaji Mfawidhi Sam Rumanyika baada ya Mahakama ya Rufani kuamuru kusikilizwa upya. Naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Shamila Sawat, amesema kuwa mashauri matano kati ya hayo yatasikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Kigoma na mengine mawili yatasikilizwa katika Mahakama ya Wilaya ya Kibondo. Taarifa zaidi na Doto Elias.
Kabla ya kuanza kwa kikao cha kusikiliza mashauri ya mauaji, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda Tabora Sam Rumanyika amekagua gwaride ikiwa ni kiashiria cha kuanza kwa kikao hicho. Kwa mujibu wa naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Sherumila Seruwati, mashauri matano ya mauaji yatasikilizwa katika mahakama ya mkoa wa Kigoma, wakati yale mawili yatakayoanza tarehe 3 mwezi ujao hadi tarehe 10 mwezi huo yatasikilizwa katika mahakama ya wilaya ya Kibondo wilayani Kibondo.
Kesi hizi ni kesi ambazo zilishawahi kusikilizwa na Mahakama Kuu kwa vipindi tofauti tofauti, lakini zilipofika katika Mahakama ya Rufani, Mahakama ya Rufani iliamuru zianze kusikilizwa upya. Kwa hiyo naweza nikasema ni mashauri ya muda mrefu kidogo, mashauri kati ya mwaka 2007 mpaka 2012.
Aidha, Seruwati anaeleza dhamira ya vikao vya Mahakama Kuu kupelekwa ama kusikilizwa hadi kwenye mahakama za wilaya.
Kama mnavyofahamu, utendaji kazi wa mahakama kipimo chake ni kutoa haki kwa wote na kwa wakati. Sasa Mahakama Kuu kwa kuzingatia hiyo, sisi huwa tunawafuata wateja hasa katika vikao hivi vya mauaji katika vituo ambavyo huwa wanapatikana kwa urahisi. Kama ni shauri ambalo lilitokea mathalan kama haya yalitokea katika wilaya ya Kibondo, huwa tunakwenda mpaka wilayani hapo. Nia na madhumuni ni kumwezesha sasa yule mteja wetu asitumie gharama kubwa kuweza kupata ile haki yake. Tunamfuata mahali ambako alipo karibu ili ile haki yake iweze kupatikana kwa wakati.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.